Na kama unavyoona hawa wanyama wanaweza kukushambulia muda wowote nikiamua kuwaachia.
Ili sije kufanya kitu kibao kaniona mimi mtu mbaya.
Huna chochote.
Mimi siwezi kukaa na mchawi. Siku zote ndege wafananao huruka pamoja, lakini mimi sio aina ya ndege ambao unaruka nao. Nenda katafuta uchawi wenzako ukaruke nao huko.
Sekunde chache ambazo tumepishana hapa, basi mimi moyo wangu umetokea kukupenda. Ndio mrembo.
We koma wewe tena, usisubutu siku nyingine kunishika mikono yangu wewe.
Sabrina, unafanya nini hapa?
Usiwe na hasira kiasi hiko, ila kuachwa kunauma, kunauma. Kwa sababu wewe ni wangu tu, wewe ni mali yangu.
Lakini itakuwaje uniambie hautaendelea na mahusiano na mimi hali ya kuwa mimi sijafanya kitu chochote kibaya? Hembo kumbuka nimefanya mangapi mimi na wewe, eh? Jaribu kuwa na huruma basi, eh? Kurupuke kiasi hiko. Hebu basi kama nimekosea naomba nisamehe. Kumbuka nakupenda kiasi gani. Haiwezekani uniache kirahisi rahisi hivi. Haiwezekani tutengane kirahisi rahisi hivi. Kumbuka mimi nakupenda eti. Nahitaji tuendelee na mahusiano yetu. Baby, hebu naomba nisikilize. Nisikilize. Sawa. Hebu fikiria kwanza kabla hujafanya maamuzi. Haya mambo mengine yatazungumzika tu. Nakuomba tafadhali. Nielewe basi, nielewe ninachozungumza. Nielewe. Ni kitu gani kikubwa ambacho mimi nimekufanyia ambacho unashindwa kunisamehe, ambacho kinakufanya uniambie mimi na wewe tusiendelee na mahusiano? Mbona mimi sikuelewi lakini, eh?
Ah. Pole sana mshikaji wangu, kwa sababu hivyo ndivyo walimwengu walivyo. Hata kama haujafanya kosa, lakini watakufukuza kama mbwa koko, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya binadamu walivyo. Maana siku zote Waswahili wanasema mwisho wa ubaya ni ubwela tu. Hata kama ufanyeje, kama tadinu tudani. Nikiwa na maanisha ya kwamba utakachomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa hiko hiko.
We mpuuzi, usizani na kuogopa. Hauniogopeshi kwa lolote lile, hata kama na wewe uchawi wako mimi sizuriki. Sawa? Naomba niondolee upuuzi hapa mara moja.
Usiwe na hasira kiasi hicho, kwa sababu haitasaidia chochote, ila kuachwa kunauma. Yaani unafukuzwa kama mbwa vile. Usiwe hivyo, ila ningelipenda kumjua huyo shemeji yangu ni nani ambaye amekutema hapo, ili nikampe medali yake, maana naona amefanya jambo la kishujaa sana, yaani kumtema mtu au kumpa mtu makavu yake live, nayo inataka moyo. Ila nikupe pole sana.
Mimi siwezi kukaa na mchawi. Siku zote ndege wafananao huruka pamoja, lakini mimi sio aina ya ndege ambao unaruka nao. Nenda katafuta uchawi wenzako ukaruke nao huko.
Mimi mbona naona kama wewe ni aina ya ndege ambao naruka nao. Wewe ni kandege kangu tu, hauwezi kunikimbia. Wacha nikakufanyia ubaya ubwela, kwa sababu wewe ni wangu tu, wewe ni mali yangu. Nikamtoe kafara huyo mbuzi. Sasa nimekuleta huku katika dunia nyingine kabisa. Huku hakuna mtu yeyote atakayekuja kukusaidia, kwa sababu huku ni dunia tofauti na ile ambayo unaishi. Na kama unavyoona hawa wanyama wanaweza kukushambulia muda wowote nikiamua kuwaachia, na wewe wakakufanya kuwa ni chakula chao kizuri sana. Hawa wanyama kazi yao ni kazi maalumu, ni kazi ya kuwafyonza damu watu kama nyinyi. Kwa hiyo hawa wanyama watakufyonza damu na wataipeleka kwa wakuu ili wakapate kunywa damu yako iwe sadaka mbele ya wakuu. Hivyo nakupa muda mchache, nakupa dakika chache uombe sala yako ya mwisho, kwa sababu kama unavyosikia hivyo vigoma vinavyolia kwa mbali, hivyo vinafurahia uwepo wako wewe hapa. Muda mchache ujao nitawafungulia ili waje wakufyonze damu yako, waipeleke katika miungu ili kapate sadaka ambayo iliyo njema kabisa, na mimi nipate kuongezewa nguvu na uwezo ambao nauhitaji. Hivyo nakupa dakika chache sana upige sala zako za mwisho, na nitakushauri kitu kimoja: hata usihangaike kuomba dua, kwa sababu dua yoyote haikubaliki huku na haitoki huko kwenda. Kwa hiyo huku upo katika anga jingine tofauti kabisa. Hivyo kaa zako kwa kutulia, usubiri wakufyonze damu na ukiteketea taratibu taratibu, kama kawaida yangu, mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndiyo mimi. Kaa kwa kutulia.
Ya mwenyewe leo umeshuka huko, umekuja mpaka huku, si ndio? Umeona kakifaranga huu mziki hakatouweza, na ndio maana ukaamua kuja wewe mwenyewe. Basi nikwambie na wewe, huu mziki hautauweza katu, kwa sababu mimi kama kawaida yangu ilivyokuwa mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndio mimi. Hakuna mtu yeyote anayekaa mbele yangu nikamwacha salama. Kifinyo juu ya kifinyo, na wewe umekuja ni kifinyo tu, ni kukupelekea moto na si vingine. Hauwezi kumchukua huyu mpuuzi ukarudi naye huko, lazima nikupelekee kifinyo, kwa sababu nguvu zako hazitafanya kazi yoyote. Hii ni dunia nyingine kabisa. Haya ni makaazi ya watu ambao wenye nguvu zaidi, watu wenye uwezo. Ndio hii dunia wanaishi huku, wamejitenga huku. Hivyo hautaweza kumsaidia huyu mpuuzi hapa, lazima na wewe nitakupoteza, kwa sababu nguvu zako hazitaweza kufanya kazi yoyote huku.
Yaani rafiki yangu, uza mimi niliomba jini, nikaambiwa nisubiri itimie 400,000, lakini cha ajabu bibi yangu kaja kaichukua.
Ehe. Shoga yangu, umezidi sana unyonge wewe jamani. Sabrina wewe umekuwa mnyonge. Yaani pesa imekusanywa 400,000 kwa ajili yako. Alafu unamwacha Bibonge anachukua. Kwa nini unamwacha mwana shoga yangu? Pambana upate hela yako shoga yangu.
Sasa napambanaje wakati ameshakuja kuichukua?
Sabrina, wewe ni mpole mpole sana siku zote. Nenda kwa Bibonge mwambie akupe jina lako. Ile 400,000 ni haki yako shoga yangu. Yaani wewe sasa hivi mfuate Bibonge. Mwambie Bibonge naomba ile hela ni haki yangu. Lakini lazima Bibonge achukue jina lako. Ah, hata sikushauri.
Sasa nikimfuata Bibonge mwenyewe mbabe mbabe yule jamani, atanipa hela yangu kweli?
Bonta, bila kupoteza muda, na wewe nikuchukue nikupeleke kwa viongozi, kwa wakuu, ili na wewe ukapewe nguvu.
Naam kiongozi.
Au unaonaje?
Ndio kiongozi, nipo tayari kabisa.
Sawa, kwa utayari wako. Naomba mkono wako. Dunga,
Ndiyo kiongozi.
wewe endelea kuwatafuta wale wapuuzi wa shenzi ambao wanatafutwa, uwalete hapa, nitawakuta hapa. Mimi naondoka na Bonta niende kupeleka kwa wakuu ili naye apate nguvu, afanye kazi kwa weledi kama unavyofanya wewe.
Sawa kiongozi. Ila kiongozi, kuna changamoto ambayo imejitokeza ambayo sielewi kabisa.
Changamoto gani?
Wale washenzi ambao nawahitaji wote, nikiwaangalia kwenye darubini zangu siwaoni hata mmoja walipo, wala sijui wapi walipo mpaka sasa. Ningekuwa najua, ungekuta muda mrefu sana nimeshawaleta na kuwakabidhi kwenye mikono yako.
Nyosha mkono wako. Hii nguvu inakukataa, hivyo wacha nikaifanye kazi mimi mwenyewe.
Sawa kiongozi.
Dunga,
Niambie Bonta.
umefanya makusudi sio?
Makusudi gani?
Kwa nini usisubiri nipewe nguvu kwanza ndipo mwambie mkuu wa upuuzi wako?
Bonta, kwa mimi nimefanya makosa kumjulisha kiongozi kwamba watu tunaohitaji siwaoni kwenye darubini zangu, ili ajue anafanya nini niweze kuwapata nikamilishe kazi kwa haraka.
Bonta, kwa nini usisubiri kwanza nipewe nguvu ndipo mwambie upuuzi wako mkuu kiongozi?
Usitaki kulaumiana Bonta, kwa sababu kwanza wewe ndio umesababisha nguvu zimenikataa. Nilipokuwa na kiongozi sikuwa ananipa nguvu, zilinikubali. Iweje leo niko na wewe nguvu zinanikataa? Una nuksi Bonta. Ndio umesababisha nguvu zimenikataa.
Wewe ni mpuuzi, wewe hupendi maendeleo yangu. Kwa nini umenifanyia upuuzi kama huo? Kwa nini umenifanyia ujinga kama huo? Kwa nini hupendi mimi nipewe nguvu wewe? Fanya mimi mjinga.
Bonta, naomba niachie kabla sijakufanya kitu mbaya.
Sikia wewe, huwezi kunifanya chochote. Wewe utanifanya nini wewe? Una kipi cha kunifanya wewe? Kwa nini unanifanyia, unaniletea unafiki mimi? Yaani mimi nataka nipewe nguvu afu unakuja unaongea mambo yako ya kipuuzi, sio? Wewe hupendi mimi kupewa nguvu. Mimi kupewa nguvu. Kwa nini umeacha mimi sijapewa nguvu?
Bonta, naomba niachie kabla sijakufanya kitu mbaya.
Wewe utanifanya nini? Huwezi kunifanya chochote wewe. Utanifanya nini? Utanifanya nini wewe?
Bonta, naomba nisikilize ndugu yangu, ili sije kufanya kitu kibao kaniona mimi mtu mbaya.
Huna chochote.
Moja.
Lakini rafiki yangu, wewe unapokea jina linalokuja. Ni lazima basi hata 200,000.
Shoga yangu, mimi sifanyi hivyo. Mimi pesa yangu nikipokea 400,000 moja kwa moja hata ifiki nyumbani, dukani nikafanya manunuzi yangu. Nishajiandaa hivyo kabisa.
Basi sawa, nitamfuata Bibonge.
Unazungumza haki yako. Wewe nenda kamfuate, mwambie Bibonge naomba hela yangu. Atakupa manunuzi yako.
Nini tena?
Nisi kama mdudu. Sijui ni panzi.
Itakuwa mdudu.
Nahisi atakuwa ameondoka. Lakini nahisi kama keshaondoka.
Haya, mimi nitamfuata tu huyo bibi.
Usiwe mnyonge mnyonge shoga yangu. Ndio maana unanyima mpaka haki yako.
Sawa, ngoja basi mimi nielekee nyumbani.
Haya, haya, tutaonana.
Haya, nitakwambia basi.
Haya, upambane.
Haya.
Bonta, Bonta mchizi wangu, amka. Haikuwa lengo langu Bonta. Bonta, mchizi wangu. Bonta. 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 Mchizi wangu. Mchizi wangu. Afadhali umeamka aise. Pole sana, si uko salama lakini. Bonta, usiniogope, ni mimi Dunga.
Usio na wasiwasi, niko hapa kwa ajili ya usalama wako. Nikajua nimeshakupoteza, sijui ningemwambia nini kiongozi. Basi amka twende tukakae pale. Afadhali umeamka, hebu amka. Utakuwa poa rafiki yangu. Samehe sana.
Amefanya nini Bonta?
Kiongozi Bonta, kuna saa zile ulivyokuwa umemwahidi kwamba Bonta utampa nguvu, alikuwa na haraka kweli na hizo nguvu, na nilivyoongea kuhusu wale watu unaowatafuta kwamba siwaoni kwenye darubini zangu, na ukasema kwamba nguvu zimenikataa mimi, ngoja ukawashughulikie mwenyewe zile nguvu ulikuwa unanipatia saa zile. Ulivyoondoka, Bonta ameona kama mimi ndio nimesababisha ukaondoka, ukaachana na mpango wako wa kwenda kumpa nguvu ambalo ulimwahidi utampa leo hii, umpeleke kwa viongozi. Kwa hiyo akachukia. Alivyochukia akawa amenikwida mimi kiongozi. Na kamwambia niachie, anataka kunipiga, amepandwa hasira, na mimi nikawa namtuliza atulii, nikamwambia Bonta niachie nisije nikakufanya kitu kibaya. Lakini haikuwa lengo langu. Nilikuwa tunamtishia. Nilikuwa sina lengo la kumpiga rafiki yangu kipigo kizito hivi. Lakini nimempiga kidogo, ameburuzika hadi mwenyewe nikashangaa. Ameenda hadi amepiga kwenye ukuta, akadondoka akazimia. Nikamwona najaribu kumwamsha na kuta fahamu zake hazipo kabisa. Ndio nilikuwa nahangaika kujitahidi kumrudisha katika hali yake.
Saa nyingine si vizuri sana kutumia nguvu zako kwenye mambo madogo madogo kama haya, kwa sababu nguvu zako zipo hapa kwa kazi maalum. Fanya kazi maalumu ambazo unaagizwa na kuzitekeleza, na si kufanya upuuzi upuuzi kama ulivyofanya hivi, kwa sababu kukwazana kidogo na kufanya mambo kama haya mnaweza mkasababishiana matatizo.
Sawa kiongozi, nakupa ahadi. Sitarudia tena kufanya upuuzi kama huu. Sitarudia kumwadhibu mtu yoyote kwa kutumia hizi nguvu, na sitazitumia kwenye mambo madogo.
Sasa mmojawapo kati ya wale nimemwekea tracker, hivyo kwa sasa hivi unaweza ukaenda ukafanya kazi yako na utajua tu yupo sehemu gani, hivyo unaweza ukaenda.
Sawa sawa kiongozi, asante sana. Kama umeshawaweka wanaonekana sasa hivi kwenye darubini zangu, kazi imekwisha. Lazima nikakamilishe hiyo kazi kumkamata huyu mmoja ambaye atakuwa anajipitisha kwenye darubini zangu. Rafiki yangu atakuwa salama.
Kiongozi.
Naomba unifuate.
Sawa kiongozi.